Tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba Rais William Ruto leo alikutana na viongozi wa kanisa la AIPCA katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo ukijiri wakati ambapo wanakabiliwa na shinikizo dhidi ya serikali hasa katika eneo la Mlima Kenya, himaya kuu ya kanisa hilo. Mpinzani wake wa kisiasa Rigathi Gachagua amekuwa akitumia jukwaa kwenye kanisa hilo kutoa cheche zake za ukosoaji wa serikali. Kwenye kikao hicho, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuunganisha Wakenya, akitoa wito wa kukuza umoja na utangamano wa kitaifa.
And the Bible says, wenye watatoka kwa njia ya ukweli wapembelezwe kwa amani na kwa utulivu. Therefore we know you as the father to this nation, that utawashughulikia kwa upole na kwa utulivu, and that we can live in a country. We mothers, we only want to have peace for our children and for ourselves.
Obedient brings favor. If you want to get favor in this world and in this church and in this nation, just obey, because obedient attracts favor.
Nia yangu, mpango yangu ni kuunganisha Kenya iwe moja. It is my responsibility as the leader of this nation kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui, wote niwaunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya.
Kwingineko, wazee kutoka koo za Koitalel Arap Samoei.